Naitwa Johari Kamwezi. Inshu kubwa hatujatendewa haki. Mgombea wetu ni Abdalla Hamadi, ndiyo pendekezo letu la kata Itobo. Huyo waliotuletea hatufai, kwanza anatutukana, katutukana wanawake wote kata Itobo. Haiwezekani mtu mwenye kura 7 awe diwani kata Itobo atuongoze. Leo hii anarudi kwenye chama anapokelewa na anatuhakikishia kwamba ndio kinampeleka kwenye udiwani. Sisi kina mama wa Itobo hatuna uwezo, na ni kweli tunaona kimempa udiwani, hatumtaki, tunamtaka Abdalla ndo diwani wetu, ndo chaguo letu, mwenye kura 68, sio mwenye kura 7.
Kwa hiyo mnadhani sawa, katika malalamiko hayo mnadhani pengine kuna rushwa ya ngono imetumika katika kumrejesha?
Ndiyo, kwa kauli za mgombea mwenyewe anatamka kwa kinywa chake akiwa hajanywa na akili timamu, anasema kwamba nitahakikisha mwenyekiti Kanuda ili nipate udiwani. Na ni kweli Kanuda kamsimamia. Niko radhi hata kwenye chama wanitoe, niko radhi kurudisha hata kadi za chama. Hatuwezi kuongozwa na mapenzi, tunataka haki ya chama, na naomba Magufuli alisikie hili. Tunaongozwa wilaya ya Nzega kata ya Itobo na mapenzi.
Mgombea Abdalla anafaa, lakini nikashangaa jina lake likakatwa, limekatwa pasipo na sababu maalum. Hatukupata hata barua yoyote kutoka wilayani. Ndio hicho kimetuumiza sana wananchi wa Itobo na kimetukera sana, hatuna raha. Tunataka mgombea wetu arudi, tunataka Abdalla arudishwe.
Naitwa Doto Ndibato, katibu mwenezi kijiji cha Lakui. Aliyeongoza kwa zamani ndio anafaa kuwa diwani wa kata Itobo. Ana sifa zote, alikuwa anafanya kazi kwa wananchi nje akiwa sio diwani.
Sababu gani?
Amefanya kazi kubwa sana, ametetea wanyonge, kafanya kazi kubwa, hana ugomvi na mtu, ana sifa zote za kuongoza kata ya Itobo.
Sawa, vikao vya kamati ya chama mpaka mkoa vimefanya maamuzi yake na naamini kwamba vile ndio vinawawakilisha ninyi wananchi. Unadhani kwamba vile vikao vimekosea katika kufanya maamuzi?
Vikao vimefanya mambo yake, ila katibu mkuu Bashiru kasema kwamba walioongoza kwa zamani warudishiwe nafasi zao, wakarudishwa. Cha ajabu kama katibu nikapigiwa simu kwamba aliyeongoza kwa zamani kata ya Itobo karudishwa. Baada ya siku mbili tatu tena alipochukua fomu nikaambiwa kwamba tena ametenguliwa. Nikafuatilia kama kata zingine amefanya vile, wilaya zingine nje ya Tabora, hapana. Na ushahidi ninao, kata ya Kaliwa waliongoza wamerudishiwa wote na wanaendelea kuchukua fomu. Ila kwa Nzega hapa kata jimbo la Bukene ndio limekuwa na nani na mgogoro kama huu hapa. Kwingine wote wamefanya kazi. Abdallamani ndo kazulumiwa haki yake. Na mimi kama katibu mwezi nasema kabisa ukweli. Hiki ni kutufitinisha sisi wa wilaya, viongozi wa wilaya tufitinishe sisi na wagombea. Abdallamani anafaa kuwa kiongozi wa kata Itobo.
Kikubwa kilichoniumiza sana kiasi kwamba Abdalla alipata kura 68, wa pili akapata kura 24, 26, watatu akapata kura 7. Cha ajabu amerudishwa mwenye kura 7 kwa kipingamizi gani? Kiasi kwamba Abdalla alikwenda kupewa barua kuja kuchukua barua ya neki kuja kuchukua fomu ya kwamba yeye ndio mgombea, ndio diwani wa kata ya Itobo. Kimepitika kitu gani kuvuliwa tena kupewa mtu mwingine, mtu wa tatu, kwa kigezo gani? Na nini maana ya kura za maoni? Tunasikitika sana sisi wanakijiji cha Itobo, lakini tunamuomba Magufuli asikie kilio hiki kiasi kwamba aturudishie mgombea wetu Abdalla. Aturudishie Abdalla, ndio mgombea halali wa kata ya Itobo.
Mimi naitwa Veronica Ali, ni mwenyekiti wa kata upande wa kina mama, mmoja wa kina mama. Kwa kweli huyu aliyoteuliwa sasa, wakati wa uchaguzi wa diwani aliyofariki Amina, alifanya mgogoro akatupa hata sanduku la kupigia kula na kuchana bendera. Zoezi sikulipendelea kwa sababu mtu ameshamruhusu ameapishwa mwenzie, afu baadaye uitengue, inakuwa sio sheria inayotakiwa wakati alikuwa ameshaongoza kwa maksi nyingi. Msimamo wetu sisi tunamtaka Bui ambaye alikuwa ameshaapishwa na kila kitu alikuwa ameshaandaa.
Naitwa Abdalla Hamadi Abdalla, mgombea udiwani kata ya Itobo, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Kura za maoni niliongoza, nilipata kura 68. Wa pili aliyenifuatia alikuwa na kura 26 na watatu alikuwa na kura 7. Maamuzi ya wilaya na halmashauri kuu ya mkoa yalimrudisha mtu wa tatu mwenye kura 7 ambaye ametoka upinzani. Kwanza mwanzo alikuwa CCM, tulimvua wanachama kwa kutokuwa alikuwa sio mwaminifu.
Hana nidhamu, alikuwa anatoa siri za chama, tulimvua wanachama na alikwenda upinzani akapata udiwani viti maalum. Alitutukana, alikitukana Chama cha Mapinduzi, alichoma bendera za chama, alitupa sanduku la kupigia kura. Leo hii anarudishwa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu, amerudi CCM, amepata kura 7 na anapewa udiwani.
Wakati mnamvua wanachama, sheria pengine za kumvua wanachama zilifuatwa?
Sheria zote zilifuatwa, kamati zilikaa na zikaridhia kwa pamoja, akavuliwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, akaenda upinzani.
Sawa. Sasa tuangazie kabla hajakwenda kule, suala hili ambalo leo limefanya watu wamekusanyika hapa, wewe pamoja na wafuasi wako wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ni swala gani hasa ambalo kwako mnaona limewafanya mpaka mnakusanyika hapa?
Hatukutendewa haki. Mtu ambaye alitupa adhabu kubwa wakati huko upinzani, alichoma bendera za Chama cha Mapinduzi, alitutukana sisi wana CCM. Kuanzia ukisema mwana CCM unaanzia mwenyekiti na viongozi wote wa chama kitaifa. Nikasimama naye mimi mahakamani baada ya kuchoma bendera na kutupa sanduku la kupigia kura. Nilisimama mimi mahakamani na mahakama ilimpa kifungo cha miezi 6 cha nje. Leo hii anarudi CCM mwezi wa 6 mwaka huu, anapata kura 7 na anapewa udiwani. Kipindi hichi cha mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kanuda.
Okay. Sawa, lakini tunafahamu Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa maelezo yenu na katiba yenu ni kwamba ni chama cha watu.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka chama pinzani na kujiunga, mimi nadhani katiba ya chama haimzuii. Sasa tuangalie ni kitu gani cha msingi ambacho nadhani kwamba haukutendewa haki mpaka akateuliwa yeye.
Sawa. Kwanza nimeongoza kura za maoni. Pili, katibu mkuu alisema wote tulioongoza kura za maoni turudishwe. Nimerudishwa mimi, nimechukua fomu za neki hizi, nimejaza, nimepita kote mahakamani, mwenyekiti katibu wa CCM wilaya amesaini. Leo hii nakuja kutenguliwa jana, naambiwa utenguzi wangu umetenguliwa kwa sababu zipi?
Okay. Katika kupewa taarifa za kutenguliwa, umepewa taarifa ya maandishi ama taarifa aina gani?
Hapana, sijapewa. Leo nimekwenda kurudisha fomu, ikiwa leo ni tarehe 25 siku ya kurudisha fomu, naambiwa jina lako limetenguliwa. Mimi sina taarifa yoyote na sijapewa barua yoyote kutoka ofisi yangu ya chama ya wilaya wala ofisi yangu ya chama ya kata. Kitu ambacho kinaniumiza, kimewaumiza wanachama wengi, hawakutegemea kitu kama hichi na hatujatendewa haki kwa ufupi.
Okay. Sawa, nadhani kwamba hili swala la uongozi pia lina mamlaka na lina ngazi, linakwenda step kwa step.
Ndio.
Pengine hili swala wewe ambalo limekufanya leo umekusanyika hapa na wanachama ambao wengine ni wafuasi wako, unatamani limfikie nani na asikie nini kutoka kwako?
Ndio. Kwanza kabisa natamani imfikie mwenyekiti wangu wa CCM Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, katibu mkuu Bashiru, yote kwa sababu kauli ya Bashiru ilitoa kwamba turudishwe wote tulioongoza kura za maoni udiwani. Na uongozi wa wilaya ulifanya hivyo, tulirudishwa na tukapewa barua za kututambua sisi ni wagombea kwenye kata zetu. Cha ajabu natenguliwa bila kutoa taarifa. Leo napeleka fomu zangu kwa msimamizi wa uchaguzi, naambiwa nasomewa barua kwamba jina lako limetenguliwa, ameletwa mgombea mwingine aliyepata kura 7 bila kujua kosa langu ni nini.
Kata hii ya Itobo. Zoezi hili la mchakato wa uchaguzi, nikianza kuanzia kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa tulimpata mgombea Ted Samuel. Baada ya hapo mgombea yule akawa ametenguliwa. Nikaanza kuendelea na kila kitu kukamilisha taratibu zote na mgombea Abdalla Hamadi Abdalla. Na baada ya zoezi tunaelekea mwisho tena, tukawa tena Abdalla Hamadi akawa ametenguliwa, na sasa tukawa na mgombea Teresia Samuel Milei, na mpaka sasa Teresia Samuel amesharudisha fomu na tuliweza kuleta barua ya kumtengua ndugu Abdalla Hamadi Abdalla kwenye ofisi yetu hii ya wasimamizi wa uchaguzi. Ndio.
Na barua ya uthibitisho ya kutenguliwa kwa Abdalla ipo,
Barua ya uthibitisho kutenguliwa kwa Abdalla ipo kwa msimamizi.
na ni barua ambayo imetoka ofisi ya
Ni barua ambayo imetoka ofisi ya CCM wilaya ya Nzega.